E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Mange Kimambi pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize siku ya jana, nadhani siku ya juzi aliweza kushinda tuzo za African Entertainment Award, African Entertainment Award USA. Unaona bwana, na alishinda katika vipengele alishinda tuzo tatu mkupuo. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba Harmonize bwana si kitoto, ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Matuzo ndo yameanza kuingia. Kuna watu ambao walikuwa wanasema bwana hana tuzo na nini, so tuzo rasmi zimeanza kuingia. Hapa alishinda kama Artist of the Year, akashinda kama Best Music Video Harmonize, ngoma ni Single Again, na akashinda King of East African and Bongo Afro Bongo, kwamba and Bongo Afro Bongo Flava. Unaona bwana. So yeah, tuzo tatu kwa mkupuo sio kitu kidogo aisee. Diamond Platnumz sijui alitoka na ngapi, yeye nadhani hakutoka na kitu. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuzungumza kuhusiana na issue hii ya Harmonize bwana kuwa ameshinda hizi tuzo tatu mkupuo za African Entertainment Award. Alafu na Mange Kimambi bwana amekuja na kuposti hiyo video ya Harmonize sasa akiwa na furahi na nini, alafu nakuja na kusema kwamba hongera sana kijana wetu kwa kutuwakilisha duniani, tuzo tatu si mchezo. Hongera sana kijana wetu kwa kutuwakilisha duniani. Tuzo tatu si mchezo. Alafu bora wewe unavuta bangi. Kuna watu ni mateja kabisa, ila nashangaa kuwa huwa wanakusema wewe unaitumia kitu ambacho huku kwetu kinaruhusiwa kisheria kabisa, ila hao ambao ni mateja kwamba hawawahitaji hata siku moja. Anasema kwamba ila hao ambao ni mateja hawawataji, okay, hawawataji hata siku moja, wanamtaja Harmonize tu ambaye anatumia kitu ambacho Mange Kimambi anakuambia kwamba Marekani kinakubalika tena kisheria. Unaona bwana. So hapa akaja akasema kwamba kwani hizo tuzo alikuwa anagombea na nani? Yakaja akasema kwamba na yule mjomba wako wa Njombe. Yakaja akasema kulikuwa na wasanii wafuatao, kuwa makini usipoelewa na kuelewesha. Anasema kwa makofi, kulikuwa na Davido, Burna Boy, Rema, Asake, Diamond Platnumz, Kizz Daniel na kuendelea. Yakaja akasema kwamba usinge posti angejua nani, tupo busy na mafuriko. Kwamba usinge posti angejua nani, okay, tuko busy na mafuriko. So hapa anasema eti Mange Kimambi ndo kasababisha mpaka watu wakajua kwamba Harmonize bwana kashinda tuzo. Yakaja akasema kwamba kwani alikuwa anashindania na nani? Labda mpaka kapata. Okay. Yakaja akasema kwamba mie pia sielewi hizo tuzo, jamani, hebu tuelewesheni. Yaani msanii bora wa Afrika Harmonize, anasema kina Burna Boy chali. Yakaja akasema kulikuwa na Burna Boy, Diamond Platnumz, Asake, Yemi Alade, Kizz Daniel, Wizkid na etc. Yakaja akasema pia kwamba bora hata teja anafanya vizuri huko duniani kuliko huyo anayeteswa na mapenzi kila siku. Kwa sasa kwamba hongera sana kwake Harmonize. Timu Mwambino wamejikausha kimya. Anasema kwamba hata Baba Levo sijamuona kupayuka. Unaona bwana kwamba timu Mwambino ambayo ni timu Diamond Platnumz, huyu hapa anasema wamejikausha kimya. Hata Baba Levo ndo hivyo hajaonekana kwenye kupayuka payuka kwake. Kwa sasa kwamba navyompenda Diamond Platnumz, kwamba navyompenda Diamond Platnumz hakujibu hata unajisikiaje? Unamsema mtu kila siku alafu huyo mtu hana muda na wewe. Jamani, huyo alichokiandika anasema anavyompenda Harmonize, anavyompenda Diamond Platnumz hakujibu hata unajisikiaje, sijui maana gani. Lakini akaonyesha kwamba labda Mange Kimambi anamsema Diamond Platnumz kila siku, lakini Diamond Platnumz hana muda na Mange Kimambi, hamjibu. Huyu akaja akasema pia kwamba tena anajitahidi kwelikweli ili ajibiwe, lakini ndo hivyo wapi.
Anasema hata mimi anapenda kweli kweli anavyofanya Diamond Platnumz siku zote. Mtu akikuchukia kimya ni jawabu tosha. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anamuogopa Mange, huo ndo kweli. Wote tunajua Mondi hawezage kukaa kimya. Yaani Mondi na Harmonize wote ni sawa tu. Anasema kwamba wanajibu hadi peji za umbea. Itakuwa Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba umeshakuwa mfanyabiashara, mambo ya utimu weka pembeni ili uendelee kuokota maokoto vizuri. Yakaja akasema kwamba muache afanye anachokipenda, usimpangie. Yakaja akasema pia kwamba hata hapo tayari kashapewa maokoto, ndo maana akaposti na kupongeza. Yakaja akasema kwamba anampenda Harmonize jamani, ningelikuwa mwanamke ningezaa naye kabisa. Do. Yakaja akasema kwamba walioshinda 5 wapo jangwani wanakunywa supu ya ng'ombe kibudu. Do. Yakaja akasema tatizo wa Tanzania jamani ni washamba sana, bora kwetu huku. Kwa sababu kwamba hapana dada Mange, anasema kwamba bangi sio nzuri. Anasema jana kuna kijana kuna kichwa changu akajua ni chake. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba nani akampigia kura jamani? Yakaja akasema pia kwamba Watanzania waliokuwepo nje na ndani ya nchi na wasio Watanzania wanaoifuatilia Bongo Flava vizuri walimpigia kura na ndio maana ameshinda tuzo. Kwa sababu kwamba Mondi alishinda tuzo za MTV EMA, anasema kwamba hukumuona au huo ni wivu tu. Yakaja akasema mbona ishamposti jamani. Kwa sababu kwamba Single Again tabiri itachukua mpaka Grammy. Anasema kwamba yakumbukwe maneno yangu. Harmonize hapingiki, hashikiki, maana naamini kuna kura yangu na my brothers zilifanya kazi, ila siko sawa, maana nilitaka achukue zote 6. Sioni mtu wa kumzuia hata mmoja. Na huu wimbo mataifa yote unasikika. Anasema siko sawa kabisa. Kama upande wa albamu kwamba kama upande wa albamu sini kunyongewa huku anasema siko sawa kabisa. Kama upande wa album sini kunyongewa huku kabisa, hana mpinzani. Walipeleka hii tuzo wapi jeshi? Hakuna kama Konde Boy. Alichokiandika huyu jamani. Ameanza vizuri lakini huko mwishoni ameharibu mambo.